Good fans, my good people, how are you doing this morning? Welcome back to Nelly TV. So guys, remember to subscribe to this channel, like, comment, share. Na wacha tusapotiane at least tufike pale ambapo Mungu atatuwezesha tufike. Support one another. Support, support. Tuko 662. Support tufike 700 subscribers, na nitafurahi sana ukifanya hivyo, na Mungu atakubariki tena na tena. And so asubuhi ya leo natuma rambirambi zangu kwa EXPOZINGA na familia yake kwa kumpoteza mamake mzazi, mamake mpendwa amemwacha. And so poleni sana kwa familia, na wacha Mungu akaweze kuilaza roho ya mama wa EXPOZINGA mahali pema peponi. Yeah, we say until we meet again. Na EXPOZINGA, mamako waliachana na babako. Sisi kama Waluhya, ukioleka mahali na uzae mtoto kijana, firstborn kijana, most Waluyas vijana wanarudingi kwao. Hata mkiachana na wakiachana, mama aende kivyake, baba aetembee kivyake, kijana firstborn anarudi kwao. Na kijana akirudi kwao, obviously atarudisha mama yake, atarudisha mama yake. Na pia inalingana, maybe anaweza kuwa alioleka mahali na akashika familia ingine, maybe, but ina depend. And so EXPOZINGA nimesikia akisema amejengea mama yake na mila inaruhusu. Sometimes wacha kudanganishia mila. Sometimes kama hauna pesa unasema sikuwa na pesa ya kujenga nyumba hivi hivi hivi. Hakuna mila yoyote ya Waluhya inasema mamako hata kama amekufa umjengee nyumba kama hiyo. Sema haukuwa na pesa. Sema mfuko haikuwa mzuri. Sema hivyo. Sema hivyo. Lakini eti mila za Waluhya zinasema tujenge nyumba, ujenge mamako nyumba kama hiyo, uongo. Uongo mkubwa. Unajua watu wangu sometimes inafahamu kama uko na pesa, unajengea tu mamako nyumba hata kama amekufa, hata ukimleta kama amekufa. Yaani anafurahi tu kwa sababu umemjengea kitu mzuri. Yaani popote pale amelala, ani roho yake inafurahia tu kwa sababu umemjengea kitu ya maana, kitu mzuri. Sio mamako amekufa unamdharau na EXPOZINGA, sema pesa ndio hakuna, si eti ujenge hivyo. Sema mfuko imetoboka. Ila Waluhya unajenga tu nyumba mzuri kwa sababu watu bado wako kwa hiyo boma. Kuna mwenye anaweza kuja kutumia hiyo nyumba. Wageni wanaweza kuwa pale, wanaweza lala kwa hii nyumba, wanaweza tumia hiyo nyumba. Sio mwisho wa maisha. Kwa Waluhya sio lazima ujenge hivyo. Mimi naonaga kwa Waluhya watu wanajenga tu nyumba mzuri. Sasa EXPOZINGA kwa Waluhya tunasema amejenga esakatia. Esakatia. Yaani ni kama watu wenye wanatokanga na wameenda kuishi Nairobi, wakatoka huko, hawana nyumba, hawana anything, so wanaenda tu kumwekea pale hakitu kuonekana hapa ndipo penye nifaa akue. But wenye wako na pesa wanajenga tu nyumba mzuri kwa sababu kuna wengine bado huko nyuma watakuja kutumia. Watakuja kutumia. Wewe huwezi jenga nyumba mzuri, unajijengea nyumba mzuri, alafu useme wewe mzazi wako unamweka kwa saka hatia.
Hata kama amekufa, jenga kanyumba kazuri, hata squared kazuri kazuri, si wewe uko kwa hiyo boma, eh? Labda utawahi kuwa na wajukuu. Hiyo nyumba unaweza itengeneza store, hiyo nyumba unaweza ifanyia mambo mengi. Tengeneza kitu hata kama mamako amekufa afurahie. Hiyo sio mila ya Waluhya, hiyo sio mila ya Waluhya tujenge nyumba kama hiyo, no. Sema mfuko ilikuwa chini, haukuwa na pesa. Tumekuwa tukiona yenye imekuwa ikiendelea kwa mtandao, unapinga kuchanga, but here unachanga, sio mbaya, tuko kwa msiba. But tukirudi online, sisi tunaomba vita ziishe, mambo mengi yaishe, watu waendelee na kazi zao tu, watu waende tu kwa kazi zao, yani mdomo mdomo, pepe pepe. Sasa kama tumeishi kusema watu wanakula kula wengine pesa, wanalaghai, wakora, imetosha, tulisikia. Wacha sasa tuwache mambo zingine, tuendelee na kazi zetu. Nimesikia pale ukienda kwa Jackson TV inasemekana ya kwamba mama ya EXPOZINGA alipigwa na ndugu yake, na hiyo kipigo ndio imefanya ameugua ugua na ikampelekea kifo chake. Same same time, EXPOZINGA is the most wanted, anatafutwa, maana kuna vile aliongea kwa Pastor Wori, Prophet Wori, so ameishi kutafutwa kila saa, anawindwa, ako mafichoni, sometimes ako mafichoni. Endeni kwa Jackson TV mutayasikia yote yako kule. But for now, EXPOZINGA, me I just say pole sana, na Mungu akufariji wakati mgumu, jitie nguvu, maana hiyo ni njia ya kila mtu. But kwa hii maisha, let's try to talk good or do good to others so that hiyo uzuri pia ifanyike kwetu, hiyo uzuri pia ikuje kufanyika kwa maisha yetu. Ni hayo tu kwa sasa guys, bye bye. Stay tuned all the time. Stay tuned all the time. See you later.